Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao, tusiwachukulie poa.
President Samia Suluhu is sweating, and not because of the heat in Dar es Salaam, but because of the heat on social media. With just 4 months to go until Tanzanians head to the polls, President Samia Suluhu appears to be running out of tricks in her political playbook. The once celebrated soft power president is now being accused of ordering the abduction and brutal torture of Kenyan activist Boniface Mwangi and his Ugandan counterpart Agather Atuhaire. Now, this report uncovers the two desperate cards she is playing to keep her grip on power. Card number 1, shutting down Twitter to mute the revolution. You see, in Tanzania, Twitter is no longer the freewheeling digital town square it once was. Over 66 million people, activists, journalists, and everyday citizens have reported restricted access on Twitter, all thanks to Suluhu's government cracking down on what they call culturally inappropriate content.
Wakati Twitter imenunuliwa ikawa X, yako mambo yalianza kufanyika. Mwezi Mei mwaka 2024, X wakabadilisha sera yao ya content, sera ya maudhui ambayo inaenda kinyume na kifungu cha 16 cha kanuni ya maadili ya maudhui ya online, ambao sasa ukienda Twitter unaanza kukuta picha za ngono, unakuta ngono za jinsia moja, mambo ambayo yanaendana kinyume na sheria za nchi, tamaduni, mila na desturi zetu. Sisi kama serikali, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba leo Charles ukitoka hapo utafika nyumbani salama.
While the Ministry of Communication claims the shutdown is to protect cultural values from content like pornography and homosexuality, critics aren't buying it. They claim this is about stifling the growing no elections, no reforms hashtags on Twitter, sparked by the arrest of opposition firebrand Tundu Lissu.
Kwa hiyo kama umeona kuna baadhi ya mtandao, sio lazima uwe X, mtandao wowote, hata YouTube, ukiona kuna kitu unakisearch ukipati, ujue ni kazi inayofanywa na serikali kuhakikisha inamlinda mlaji na kuhakikisha watu wote wanao operate kwenye anga la mtandao wa taifa letu wanafuata sheria.
Twitter, unlike its tamer social media cousins, doesn't filter out the raw outrage of Lissu's supporters, who have flooded the platform with demands for his release and fairer elections. The hashtag has become a virtual war cry, rattling Suluhu's administration to its core.
No reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no election.
No reforms! No reforms! Bila mabadiliko! Bila mabadiliko! Samia, Watanzania wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Uongo kweli? Uchaguzi ukiwepo tunampiga Wepa. Uongo kweli?
But Tanzanians are a crafty bunch. Many have turned to VPNs to keep tweeting, exposing Suluhu's hypocrisy when her own State House account was caught posting via VPN on the very platform they banned. Talk about trying to have the cake and still eat it at the same time. If you thought the digital crackdown was intense, wait until you see what's happening on the streets. Security patrols have multiplied like campaign posters, and armored police vehicles are now a common sight. Opposition leaders like Godbless Lema have found themselves grounded, like literally. Lema was reportedly blocked at the Namanga border on his way to Nairobi for medical treatment. His passport was confiscated and his freedom was frozen on the spot. Card 2. Buying celebrity clout to distract the masses. When the streets get loud and the hashtag starts biting, what does a cornered president do? In Tanzania, she cuts a check to the most influential people in the country. Not politicians, not preachers, celebrities. Yes, President Samia Suluhu has allegedly gone full showbiz. According to reports, Her regime has pumped serious cash into the pockets of Tanzania's A-listers, singers, influencers, and serial clout chasers, tasked with one mission: drown out the political noise.
Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na ombea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado mjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London,
And suddenly, everything makes sense.
ili uamini CCM wamejipanga na vita ya mtandao. Wamejipanga vita mtandao kwa sababu sasa hivi nyie mko busy kuwatukana, kila post mnawatukana CCM. Sasa hivi kila post kwenye social media itakuwa umbea mkubwa. Yaani umbea wa kutoa watu kwenye reli.
But that's not it. Zuchu and Diamond Platnumz have served their fans a messy public romance saga. Marriage today, break up tomorrow. Meanwhile, Harmonize is out here begging to reconcile with Kajala like East Africa's future depends on it. Is this by coincidence? Well, critics don't think so. With the opposition movements like No Elections, No Reforms gaining traction and Tundu Lissu's name refusing to disappear from public debates, what better way to distract the masses than with a relationship drama and celebrity gossip?
Zuchu tu na JP na Priska. Ndugu zangu, mastaa karibia wote kila yani, alafu sasa hivi wameyapanga kwa mkakati. Yani sio yote yawe dropped, yanapangwa hivi hivi. Lakini kuanzia next week social media ya Tanzania hakuna tutakachoongelea zaidi ya Diamond na King'ang'a na hiyo trip ya London. Na wakitoka London ni endelevu. Endelevu.
And it seems to be a coordinated act. An estimated 99% of Tanzanian celebrities elite, from Rayvanny to Harmonize to Diamond Platnumz and Zuchu, have cozied up to Suluhu's regime. They have sung for her, danced at CCM rallies, and clapped along at state functions.
Cheza kidogo, cheza kidogo. CCM funga bendera.
They are not just influencers, they are political tools in designer sunglasses. Out of the whole A-list crowd, only a brave 2% approximately, including Nay wa Mitego and Mange Kimambi, have dared to speak against Suluhu's regime. The rest, well, They have chosen loyalty with a paycheck over liberty with risk.